Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nakuja tena mara ya pili, somo langu la pili, ili nionyeshe tiba maalum kwa sababu ya kutosha pepo na kwa sababu ya kuondoa uchawi uliokuwa ndani ya mwili na kuondoa nuksi ndani ya mwili. Huyo mti uko mbele ya mzee wetu mganga wa asili Bwana Masudi. Huyo mti unye mkono wa kulia unaitwa ni mti wa mavi ya mbuzi. Kwa hiyo mavi ya mbuzi hiyo inaondoa pepo, mavi ya mbuzi hiyo inaondoa uchawi uliokuwa ndani ya mwili, mavi ya mbuzi hiyo inakokota neema ya nyota na kufukuza nuksi. Mkosi ulitupiwa na balaa, ulikuwa na laana, ulikuwa na chukiwa na mtu fulani, chugua majani yake uisage, uitie ndani ya jua, inapata jua, unga wake unatokana na mti huyo unaitwa mavi ya mbuzi ama mavi ya kuku. Wewe utaweka nini? Utafanyaje? Jambo la kwanza, uitie ndani ya mafuta yako, mafuta ya mzeituni ama mafuta ya nyonyo na mafuta ya habati sauda. Unafanya hivyo, utakuwa unajipaka kutwa mara mbili. Inaondoa mikoshi, inaondoa majini wabaya, inaondoa mizimu, inaondoa pepo inakuwa ndani ya tumbo. Hata kuna kichwa kinavurukika, wewe mkoshe kunako majani hiyo inaitwa mavi ya mbuzi. Navuka hapa ngambo ya pili, naona mti unyakuwa pale. Mama yangu huyo mti, hiyo ni tripo yangu ya tatu nimeshaongea. Huyo mti unaitwa ni mulembelembe. Jambo la kwanza, mlembelembe unafunga wale wenye kupungukiwa na mimba, mimba inataka kutoka, mimba inataka kuvuja, tokosha majani yake, kunywa. Wale ambaye wenye kuwa na kidudu cha tumbo, tokosha majani yake, kunywa. Wale ambaye wenye kuwa na vidonda chini ya mwili yao kwa njia ya siri, kamata majani hiyo uitokoshe, weka kunako maji ya baridi, ipoe kabisa, utaanza kuikalia. Huyo ni mtu unatokana na nini? Na mlembelembe. Mtaalamu wangu Bwana Masudi, leo uko mbele ya mganga wako, uko mbele ya dokta wako. Sifa kwa neema ambaye kumfunza mganga, mambo mengine alikuwa bado hayajui, kutokana na ile ambao huwezi kuwa mganga bila kuwa na asili ya kiganga. Unasema aje, baba yako alikuwa mganga?
Alikuwa mganga mnene sana sana.
Alikuwa mganga mnene sana.
Wa mizizi. Mganga wa mizizi wa miche.
Mganga wa mizizi wa miti. Lakini asili yenu kwanza ni wapi?
Asili yetu kwetu Kamina.
Mungu akulipe sana.
Pole mzazi.
Mganga wewe ambaye unakutana na kibaraka chako Dr. Abdulaziz, nafurahi kunikabidhi dawa hii ili nisaidie umma na maulimwengu. Fateni mlemela huyo, fateni mlembelembe, ambatana na mavi ya mbuzi, ambatana pamoja na mulembelembe. Tiba kubwa. Ukienda kwa mizizi yake tayari, ukienda kwa magome yake sawa, ukienda kwa mbegu zake sawa, ukienda kwa majani yake sawa. Hivi nakomea hapa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.